Naam, habari mdau wa Mtaa Salama, tunatumai kwamba ubuheri wa afya kuelekea mwisho wa mwaka 2024 na kukaribisha mwaka mpya 2025. Katika kipindi hiki ambacho tunauama mwaka 2024 na kwenda 25, salamu zetu za kwanza ziwafikie familia ambazo zimekumbwa na kadhia ya unyanyasaji na ukatili wa kijinsia kwa watoto wao. Tunawapa pole sana na faraja kwetu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu awape moyo wa uvumilivu, kwa sababu tunajua kwamba ni athari kubwa na mapigo makubwa ambayo yameachwa katika familia hizi, na hasa kupitia vitendo vya ubakaji, ulawiti, utekaji, mauaji, vipigo na unyanyasaji mwingine ambao watoto wameweza kufanyiwa kwa mwaka wote huu 2024. Ni ukweli kwamba kwa mwaka 2023 zaidi ya matukio 8,000 yanayohusu kesi za ubakaji yaliweza kutokea nchini, lakini kesi zaidi ya 2,000 zinazohusu matukio ya ulawiti yaliweza kutokea nchini. Na mwaka 2024 tulitarajia vuguvugu hili kuweza kupoa, lakini matukio haya yalikuwa yanafanyika kila uchao. Ni maeneo mbalimbali ya nchi hapa Tanzania yaliweza kutokea matukio ambayo yameacha huzuni kubwa katika familia ndani ya mwaka huu. Hivi unalikumbuka lile tukio la mtoto Asimwe, binti mwenye ualbino aliyeuawa kikatili na watu wa karibu wakihusika? Na kuna matukio mengine ya ubakaji na ulawiti yaliyotokea maeneo mbalimbali. Kwa hakika ni huzuni katika jamii yetu, na hivyo ni chachu ya kila mmoja kuhakikisha kwamba tunapokuja mwaka 2025 tunachukua jitihada za ulinzi na usalama katika familia zetu. Zipo sababu nyingi sana ambazo zinazopelekea vyanzo vya unyanyasaji na ukatili kwa watoto wetu. Sababu za ushirikina zipo. Wapo ambao wanatafuta mali kwa njia ambazo sio halali. Masharti magumu ya waganga yamewafanya wao kuingia katika ukatili na kuwafanya watoto kuwa wahanga wa vitendo hivi. Ni muhimu jamii kuamka, kupambana, kumwomba Mwenyezi Mungu afungue riziki na kuachana na masuala ya ushirikina ambayo yanaleta athari kubwa kwa watoto wetu. Lakini pia sababu za kifamilia, mara nyingi ugomvi wa kifamilia, wivu katika ndoa na mapenzi imekuwa sababu kubwa ya unyanyasaji wa kijinsia kwa watoto wetu. Pindi baba akiona kwamba hali sio nzuri, maamuzi yote anayaacha kwa watoto. Hilo ni jambo ambalo linaendelea kuleta athari katika maisha ya watoto. Wapo watoto waliouawa kikatili kwa sababu ya ugomvi wa kifamilia. Tusuluhishe magomvi ya kifamilia kwa hekima na busara. Kama tumeona mapenzi hayafai tena, ni bora pia kuachana kwa wema, kwa sababu walifunga ndoa kwa wema, lakini kuachana kwa wema pia kunaruhusiwa. Lakini sababu nyingine ambazo zipo ni roho zisizo za utu na ubinadamu katika mitaa yetu. Tumeshuhudia matukio mbalimbali kama lile lililotokea Mbeya, ambayo jamaa aliweza kumchoma mtoto kwa sababu ya shilingi 200 tu. Ni tukio la ukatili kwa majirani na watu katika mitaa yetu. Hivyo ni muhimu kila mmoja kuchukua hatua stahiki kudumisha usalama kwa watoto wetu. Lakini tujiulize, tupo salama upande gani? Kwa sababu majumbani ukatili wa kijinsia kwa watoto unatokea, mashuleni watoto wanafanyiwa vitendo vya ukatili, sehemu za ibada wanafanyiwa ukatili, mitaani wanafanyiwa ukatili. Hivyo basi ni jukumu langu mimi na wewe kuelekea mwaka 2025 kudumisha ngao imara za ulinzi na usalama kwa watoto wetu, ili waishi kwa amani, waishi kwa furaha, waweze kutimiza ndoto zao, kwa sababu tunapowafanyia watoto ukatili wa kijinsia tunazima ndoto za taifa zima. Wapo watoto wenye malengo ya kuwa madaktari, wapo wenye malengo ya kuwa injinia na malengo mbalimbali ambao watoto wanawaza kuyafikia. Tunapowafanyia ukatili wa kijinsia tunazima ndoto hizi, tunazima nguvu kazi ya taifa letu. Hivyo basi mwaka 2025 tungependa timu Mtaa Salama kuona matukio haya ya ukatili wa kijinsia yanakoma, na kama si kukoma basi ni kuisha kabisa. Jamii iwe na furaha na amani. Tupige vita njia zote ambazo zinapelekea unyanyasaji wa kijinsia, lakini haki na sheria ichukuliwe kinaga ubaga kwa watu wote wanaovunja sheria na kuwavunjia haki watoto wetu. Tukifanya hivyo, tutakuwa na mtaa salama. Kubali kuishi katika mtaa salama.
Pinga ukatili wa kijinsia, tuwalee watoto wetu katika maadili na amani